Vita vinaonekana vikija kwa mbali, kwa ustadi na hatari kubwa. Mwanga usio wa kawaida unalipuka kwenye mitaa inayojulikana.
Do you know what the
Je, unajua tofauti kati ya anga yetu na anga ya dunia nzima? Wanalala bila wasiwasi wakitizama nyota usiku, nasi tunalala chini ya mashambulizi ya roketi. Anga zote mbili zina mwanga, lakini mwanga huu ni tofauti.
But different kinds of light.
Baran ni mfanyabiashara, sauti ya kipekee wakati wa dhiki inayokumba taifa. Akiwa amekwama ndani ya nyumba yake, anaogopa kutoka nje. Tumebadilisha jina lake na sauti yake ili asitambulike.
On the nights when they bomb from up here,
Usiku ambapo wanalipua mabomu unaweza kuona moshi na mahali palipolipuliwa kutoka hapa juu. Ninahofia kesho yangu. Hii leo nimenusurika kiajabu ajabu tu, lakini vipi kuhusu kesho yangu? Je, kesho nitakuwa hai?
Tomorrow? Will I even live tomorrow?
Kile ambacho dunia inakiona na kukisikia kinadhibitiwa na serikali. Majasusi wa serikali wapo kila mahali. Taarifa zinazojulikana wazi kwa umma ni za serikali.
Kitu pekee ambacho tunaweza kufanya labda ni kushiriki katika misafara hiyo, kuonyesha utaifa wetu na kuionyesha Marekani na Israel kwamba taifa la Iran ni taifa mahiri.
Inapofika usiku, wafuasi wa utawala ndio wanaodhibiti mitaa. Msafara huu unaonekana kupitia dirisha la jumba moja la makazi ya watu jijini Tehran.
Now I see groups of
Sasa ninaona makundi ya watu barabarani ambao sio wenzetu na hawatoki hapa. Ni watu wanaounga mkono serikali na ambao wametupokonya mitaa yetu.
The streets away from us.
Ali ambaye pia tumeficha sauti yake na sura yake ni kama wengi hapa ambao hisia zao zimeathirika na vita. Yeye anapinga kwa nguvu utawala wa Iran, ila wakati huo huo ni nchi yake inayoshambuliwa.
The situation is frightening.
Hali inatisha. Kwa karibu wiki 2 sasa, napoona ndugu zangu, naona tumaini na hofu ya siku zijazo, hofu kwamba anga ya nchi yako inadhibitiwa na vikosi vya adui. Lakini wakati huo huo, watu wamejawa matumaini moyoni mwao. Sio kwamba tunaunga mkono Israel ama Marekani, ila matumaini kwamba inawezekana kwa wakati mmoja jambo likafanyika na kumaliza utawala wa sasa wa Iran na watu wakaweza kuleta mabadiliko.
Regime, and that the people will be able to create change.
Hii ndiyo dunia ambayo waliijua wakazi wa Tehran jioni moja kabla ya vita kuanza. Na sasa bustani la Velenjak Bam limefungwa. Mji chini ya hapa umekuwa eneo la kujificha na kujaribu kuwa na matumaini.
War is not just bombs.
Vita sio mabomu tu. Vita havitamalizika karibuni, kwa sababu vita hivi vipo majumbani mwetu, ndani ya familia zetu. Hivi vita vimeingia kwenye damu na vimeingia ndani ya maisha yetu.
Our lives.
Raia wa jiji lenye umri wa miaka 6,000 wanaishi kwa hofu ya mabomu ya Marekani na Israel, hofu ya utawala na hofu ya watesi wake. Hofu ndiyo inayotawala.
Zaji tangu kuanza kwa vita vya Iran na Israel, hasa katika maeneo ya magharibi mwa Iran lenye Wakurdi wengi, mamia ya vituo vya wanajeshi wa Iran, polisi, idara za ujasusi na vikosi vya ulinzi wa mipaka vimeshambuliwa kwa ndege za kivita za Marekani na Israel. Baadhi ya makundi ya wapiganaji wa Kikurdi wenye silaha yanasema kudhoofika kwa vikosi vya usalama vya Iran kunaweza kuwa fursa kwa wapiganaji hao kurejea Iran na kupigana dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Mwandishi wetu GR Gol alisafiri hadi moja ya kambi za wapiganaji wa Kikurdi katika milima karibu na mpaka wa Kurdistan ya Iran na Iraq, na Isabela Mwagodi anasimulia taarifa hiyo ya GR Gol.
Ndege za kivita zinanguruma na makombora yanarindima kwenye mpaka wa Iran na Iraq. Hapa anga inatawaliwa na Marekani na Israel. Kwenye milima ya Kurdistan ya Iraq karibu na mpaka wa Iran, wapiganaji wa Kikurdi wa Iran wanasubiri wakitumaini kufungua mstari mpya wa vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Lakini amri ya kusonga mbele bado haijatolewa. Mamia wanaume na wanawake wa Kikurdi wameondoka makwao na wamerejea hapa kujiunga na wapiganaji wa Kikurdi milimani. Wanaona hii kama fursa ya kihistoria kurejea Iran na kupindua utawala huo. Ashkan Morovati alikuwa mmoja wa waandamanaji waliojeruhiwa katika maandamano ya kitaifa nchini Iraq mwaka 2022. Alitoroka mwaka 2024 na hatimaye akasafirishwa kimagendo kwa mashua hadi Uingereza ambako alipewa hifadhi ya kisiasa.
هیچ کسی علاقه‌مند به این نیست که
Hakuna anayetaka kuacha nchi yake na familia yake, lakini hatuna lingine. Tulikuwa tukipinga masuala ya kiuchumi na kutetea haki za wanawake.
Baada ya kutazama matukio ya hivi punde ya kikatili ya utawala huo dhidi ya waandamanaji nchini Iran mwezi Januari mwaka huu, Ashkan ambaye ni bondia aliamua kuondoka Uingereza na kurudi Iran. Alishika silaha akajiunga na kikundi cha upinzani cha Kikurdi.
Watu walio ndani ya Iran hawana ulinzi, wanakabiliana na unyanyapaa wa jamhuri hii ya Kiislamu. Damu yangu si muhimu zaidi kuliko yao. Leo kupambana na udikteta huu si jukumu la Wairani wa ndani ya nchi pekee, bali pia ni jukumu la jumuiya ya kimataifa.
Wengi wamepoteza matumaini kwamba maandamano ya amani yanaweza kuleta mabadiliko. Shahrazad Rezai, mfungwa wa zamani wa kisiasa na mama wa watoto wawili, alitoroka Iran na sasa ameshika silaha kutetea haki zao.
Kuondoka Iran hakumaanishi ninaacha kupigana, inamaanisha naendeleza mapambano nikiwa hapa.
Namuuliza Shahrazad, baada ya kuamua kushika silaha, anatarajia kuwafikia nini?
Kupindua Jamhuri ya Kiislamu, ndiyo maana nilishika silaha. Ndiyo, kwa silaha au bila silaha, Jamhuri ya Kiislamu itaangushwa.
Huku hali ya kiuchumi nchini Iran ikizidi kuzorota na ukandamizaji wa kikatili wa utawala dhidi ya waandamanaji, vijana hawa wa Kikurdi wa Iran wamepoteza matumaini ya siku zijazo. Wanaona matumizi ya silaha katika mapambano kama njia pekee ya kuleta mabadiliko katika nchi yao. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Mkurugenzi wa kitengo cha kupambana na ugaidi nchini Marekani ametangaza kujiuzulu akisema hawezi kwa dhamiri njema kuunga mkono vita vya utawala wa Rais Donald Trump dhidi ya Iran. Katika barua yake kwa Rais Trump, Joe Kent amesema kuwa Iran haikuwa tishio la haraka kwa taifa hilo na kudai kuwa ni wazi Marekani ilianza vita hivyo kutokana na shinikizo kutoka Israel pamoja na ushawishi wa wafuasi wake wenye nguvu ndani ya Marekani. Kuliangazia hili kwa upana, Sarafina Robi alizungumza na mchambuzi Mubelwa Bandio kutoka Marekani anayeanza kwa kueleza hatua aliyoichukua Joe Kent.
Kwa taarifa aliyotoa amesema kwamba amejiuzulu kwa sababu hawezi kukaa na kushuhudia ama maamuzi yake yakipeleka watu wengine katika vita ambavyo anajua kwa miaka kadhaa vimekuwa vikigharimu sio tu uhai wa watu, lakini pamoja na kiasi kikubwa cha fedha cha Marekani. Na amesema kwamba amegundua kwamba hivi ni vita ambavyo ni msukumo kutoka Israel, kwa sababu ukumbuke yeye katika nafasi yake ndiye anayemshauri kuwa masuala ya upelelezi wa nchi pamoja na rais katika masuala ya ugaidi, na haoni kama kulikuwa kuna ile kitu ambacho yeye ameirifaa kama imminent threat, hakukuwa na tishio la haraka la moja kwa moja katika kutoka kwa Iran ambao lingewezesha wao ama kuhalalisha Marekani kuingia katika hii vita.
Sasa hili limeacha pengo kiasi gani na ni hatua zipi sasa za kuchukuliwa na Marekani baada ya kujiuzulu kwake?
Tuanzie hapa. Ametumia neno imminent threat na naamini ameitumia kwa makusudi kabisa, kwa sababu hicho ndio kigezo pekee ambacho kinahalalisha rais kwenda kuanzisha vita bila kupitia katika bunge la Marekani. Mamlaka ya kuanzisha vita yako chini ya bunge la Marekani, lakini inapotokea kwamba kuna tishio la ghafla la haraka ambalo linaweza likaleta tishio kwa nchi ya Marekani, then rais anaweza akaamua kufanya hivyo. Mtu pekee mwenye kuweza kuthibitisha hilo alikuwa ni Kent, na Kent anasema kwamba haikuwepo. Kwa hiyo inaanza kuleta athari ya kwamba kwa nini rais alianza kuingia, na unaposikia hii kutoka kwake inakuwa ni changamoto nyingine kubwa sana kwa Marekani. Inapata kesi kubwa zaidi kwa sababu yeye mwenyewe Kent alimpoteza mkewe Syria mwaka 2019 kutoka kwa watu ambao walitega bomu la kujilipua. Kwa hiyo anazungumza kama mtu ambaye sio tu alikuwa katika nafasi ya kushauri rais kuhusiana na hili, lakini pia mtu ambaye ana mahusiano ya moja kwa moja na athari za kile ambacho kinatokea pale watu wanapopelekwa. Kwa hiyo tunaanza kuona namna ambavyo sasa hii inaweza ikatumiwa hasa na Democrat kama sehemu ya kukimbia nayo kuelekea kampeni za katikati ya muhula na kuambia wananchi kwamba mnaweza kuona kwamba Rais Donald Trump ametupeleka kule na kuhatarisha sasa hivi tayari watu zaidi ya 13, askari 13 wamekufa, si kwa maslahi ya Marekani bali kwa maslahi ya Israel. Na kuelekea katikati ya muhula inaweza ikawa ni tatizo kubwa sana kwa upande wa Donald Trump na watu wote Republican ambao wamekuwa wakimuunga mkono.
Sasa hili linaashiria nini katika vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran?
Donald Trump amekuwa na shida na wataalamu, hana shida na wanasiasa, na anakuwa anakiendesha nchi yake kisiasa kuliko wataalamu, na unaweza kuona muhula wa kwanza alijifunza kwamba aliwaweka watu ambao ni wataalamu ambao tunasema ni professionals, na walikuwa wakimzuia kufanya baadhi ya mambo ambayo alikuwa anashindwa kuyafanya licha ya kwamba alitamani kuyafanya. Safari hii ameweka watu ambao wanamuunga mkono, wale ambao watamkubalia. Kwa hiyo sidhani Sidhani kama inaweza ikaathiri nini kinaendelea katika White House, kwa sababu wanaomuunga mkono ni wengi katika upande wa siasa, ni wataalamu tu ambao wanapata shida. Na ukumbuke hii si mara ya kwanza, wakati akitokea masuala walipouawa wale watu Minnesota, wale raia wawili wa Kimarekani, wapo ambao walijiuzuru na wote ni Republicans, na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wakimuunga mkono sana Donald Trump. Alikuwa mwanajeshi, alisave Donald Trump, alimuunga mkono wakati anagombea kwenye Congress, aliposhindwa akamuunga mkono kwenye nafasi. Kwa unapoona mtu wa hivi anaposema kwamba hawezi kukaa kwa akili yake akashuhudia haya yakiendelea, akiruhusu watu kuhatarishwa katika vita ambavyo vinanyonya pesa na pengine kugharimu uhai wa watu ambao sio tishio kwetu, hiyo inaonyesha kabisa kwamba kwa upande wa siasa inaweza ikaleta changamoto kuelekea uchaguzi, lakini uongozi wenyewe wa nchi na namna ambavyo nchi itaendeshwa kusonga mbele, sidhani kama itabadilika. Atatafuta mtu ambaye anaweza asifanye alichokifanya huyu, kwa maana mtu ambaye anamuunga mkono atamweka pale na maisha yataendelea.
Japokuwa Marekani imekuwa ikionekana kuwa mstari wa mbele, ni kwa nini Israel inaonekana kuwa na usemi mkubwa katika maamuzi yake?
Kwanza ni kwamba ikumbukwe Israel ndio ambaye ilikuwa tishio. Aliyekuwa na tishio hapa alikuwa ni Israel na sio Marekani. Hakukuwa na namna yoyote ambayo Iran alikuwa ni tishio kwa Marekani. Kwa hiyo kama ambavyo amesema Kent ni kwamba Marekani imeingia katika vita kwa ajili ya Israel. Alikuwa ni Israel ambaye alikuja kufanya ziara na kujaribu kumwambia Marekani asifanye mazungumzo na Iran bali amshambulie. Kwa hiyo yote yanayotendeka hivi sasa, na pia hata Waziri Rubio alisema kabisa kwamba ni kama vile tumeharakishwa pamoja na Israel. Hivi ni vita vya Israel ambavyo Marekani anapigana. Hana namna ya kuhalalisha hatari, hana namna ya kuhalalisha kinachoendelea, na unaweza kuona kabisa kwamba kwa asilimia kubwa ni Marekani ambaye anatumia kiasi kikubwa kumsupport Israel. Na maana Israel ana kauli kubwa, haikuwa tishio kwa Marekani na havijawa vita vya Marekani, sema tu ni ule utaalamu. Na ndio maana unaweza kuona mataifa mengine ambayo yanamuunga mkono Marekani hayataki kuingia, kwa sababu kwa uhakika vita hivi havihusu Marekani. Ni Marekani tu anajaribu kupigana kwa niaba na kwa kumsaidia Israel.